Pale Ikulu tulishuhudia Mheshimiwa Lee Nak-yon, Waziri Mkuu wa Korea, na sisi wengine wa Tanzania tulikuwepo, tulishuhudia uwekaji saini wa mkataba wa ujenzi wa daraja hili la Selander. Leo takribani miezi mitano baadaye tumekuja hapa kuweka jiwe la msingi la mradi huu. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, tunawashukuru sana Watanzania na tunaishukuru sana serikali ya Korea. Nimefurahi sana kwanza kwa sababu ya taswira nilionayo kuhusu mradi wenyewe. Kama mlivyosikia, mradi huu utahusisha ujenzi wa daraja lenye urefu wa kilomita 1.03 ambalo litakuwa refu zaidi hapa nchini kwa sasa, likifuatiwa na daraja la Rufiji lenye mita 970.5, likifuatiwa pia na daraja la Mto Ruvuma lenye mita 720 na daraja la Nyerere pale Kigamboni lenye mita 680 na daraja la Magufuli Kilombero lenye mita 384. Aidha, mradi huu utahusisha ujenzi wa barabara unganishi za njia nne zenye urefu wa kilomita 5.2. Kwa hiyo ukijumlisha urefu wa daraja ambalo litakuwa majini pamoja na urefu wa barabara katika pande zote mbili, maana yake eneo lote la mradi litakuwa na jumla ya kilomita 6.23, kwa sababu viunganishi vingine vitaanzia Kimara Ocean Road hadi hapa hospitali ya Aga Khan, na nyingine itatoka makao makuu ya shirika la nyumba kuja hapa Ocean Road, na baada tu ya kuvuka daraja itajengwa barabara kutoka Kenyatta Drive kupitia Toure Drive kuelekea Coco Beach hadi makutano ya barabara ya Chore. Nimefurahi kwa maneno ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kuzungumza sasa watapaboresha pale Coco Beach badala ya kukaa ilivyo. Coco Beach panatia aibu. Kwa jiji kama Dar es Salaam unaenda Coco Beach hata choo hakuna. Sasa hivi ndio wanajenga. Ni lazima tuzizungumze hata aibu tulizonazo. Lakini wanakusanya mapato kila siku. Ukipaki gari pale shilingi 2000. Sasa hatujui hizo zinaenda wapi. Zimeshindwa hata kuboresha mabanda tu ya kujengwa yanayofanana ili wananchi wakafanye biashara vizuri, ili pawe mahali pa utalii. Sasa naona umenikwepa leo, umewahi ukazungumza hili, hatua unazozichukua bahati yako nzuri. Ndugu zangu, nimefurahi kwa sababu pia mradi huu utaleta manufaa mengi. Utatatua kero ya foleni na utapunguza upotevu wa mapato. Nchi yetu hupoteza takriban bilioni 400 kwa mwaka kwa sababu ya foleni. Pamoja na kuboresha mandhari ya jiji letu, Mheshimiwa Spika amezungumza watani zake, lakini mimi nafikiri watani zangu hasa Wazaramo sasa wataamua wenyewe kuja kufunga harusi kwenye daraja hili ama kwenda kwenye daraja la Nyerere, au wataamua kwenda kufungia ndoa kwenye flyover ya Mfugale au hata kwenye interchange ya Ubungo pale. Sina uhakika na watani zangu wa Dodoma anakotoka Mheshimiwa Spika kama watakuwa wanakuja huku na kutumia hili daraja kuanza kuomba hela kwa wapita njia wanaopita hapa. Ndugu zangu, kwa kuzingatia hayo yote, napenda nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi kwa kunialika. Aidha, kama mlivyosikia, mradi huu unatekelezwa kwa gharama ya shilingi bilioni 556.1. Serikali yetu itatoa shilingi bilioni 49.457 na Kiasi kingine cha dola za Marekani milioni 91.032 sawa na shilingi bilioni 206.643 ni mkopo wa masharti nafuu kutoka kwa marafiki zetu wa Korea Kusini kupitia shirika lake la maendeleo la kiuchumi la EOCF na benki ya Exim ya Korea. Kwa niaba yangu binafsi, ndugu zangu, na kwa niaba ya serikali na Watanzania wote, napenda kutoa shukrani zangu nyingi kwa serikali na wananchi wa Korea Kusini kwa kutupatia mkopo huu. Korea Kusini ni marafiki zetu wa kweli. Tumeshirikiana nao kwenye masuala mengi, ikiwemo katika kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo. Baadhi ya miradi mikubwa tuliyoshirikiana nao kuitekeleza ni ujenzi wa hospitali ya Mloganzila pamoja na daraja la Kikwete kwenye mto Malagarasi. Tunawashukuru sana, tunawashukuru sana. Nimefurahi balozi mpya wa Korea Kusini nchini, Mheshimiwa Cho Tae-ing yuko hapa na ametueleza amefika jana tu, lakini tayari ameshaanza kuzungumza Kiswahili. Hapo mnaweza mkajua ni kwa namna gani Kiswahili ni lugha muhimu, na hii inadhihirisha kuwa ameanza kujifunza akiwa huko. Mheshimiwa Balozi, tunaomba utufikishie shukrani zetu nyingi kwa serikali na wananchi wa nchi yako kwa msaada huu na mashirikiano haya makubwa yanayoonyeshwa na nchi ya Korea ambayo yanaendelea kuthamiri katika nchi yetu. Ndugu zangu wananchi wa Dar es Salaam na ndugu wa Tanzania, tuko hapa Dar es Salaam kushuhudia siku hii muhimu ya uwekaji jiwe la msingi la daraja hili. Tumefanya hivyo kukamilisha ujenzi wa daraja pia mengine ambayo yamekwisha kamilika. Upanuzi wa barabara ya Morogoro Mwenge awamu ya kwanza na miradi mingine mingi ambayo imetajwa hapa, sina haja ya kuizungumza sana. Lakini niweze kusema tu kwamba ndugu zangu, Dar es Salaam imebadilika sana. Dar es Salaam kweli sasa linakuwa jiji la biashara. Wakati serikali tunajiandaa kuondoka, hata na mimi nikiwa najiandaa kuondoka, ninaondoka nikiiacha Dar es Salaam ikiwa nzuri. Ninaondoka nikijua kwamba Dar es Salaam sasa itakuwa ni mahali pazuri pa kufanyia biashara, kwa sababu miradi mingi inatekelezwa. Miradi mingi itaipendezesha jiji la Dar es Salaam. Miradi mingi itabadilisha sura ya Dar es Salaam, na Dar es Salaam itakuwa kweli Dar es Salaam. Mimi ninaamini siku moja tutakapokuja hapa Dar es Salaam tukirudi kuitembelea, pamoja na kwamba daraja hili mnaita New Selander Bridge, lakini inawezekana likatafutiwa jina zuri zaidi la kuitangaza Tanzania na kuitangaza Dar es Salaam, kwa sababu daraja la Selander litaendelea kuwepo. Nina uhakika Mheshimiwa Waziri, mkatafuta tafuta neno zuri la kuliita hili daraja ambalo litakuwa zuri zaidi. Mnaweza hata mkaita Tanzanite Bridge. Ninazungumza tu, sijasema liitwe hivyo. Na hasa kwa kuzingatia kwamba baadhi ya fedha zingine zitakazotolewa hapa itatokana pia na mapato ya Tanzanite. Lakini pia Tanzanite ni madini yanayopatikana Tanzania tu, hayapatikani mahali pengine pote. Kwa hiyo mtu anaweza akawa anapita anasema anapita kwenye daraja la Tanzanite, lakini bahati nzuri makazi ya mabalozi wengi wanakaa upande huu, na wao wamekuwa wakiipata changamoto ya foreign wanapokuja kwenye ofisi zao. Balozi karibu zote, Italy, wapi, zote ziko upande huu. Nina uhakika watakapokuwa wanapita watakuwa wanaitangaza vizuri Tanzanite yetu ambayo inaendana na jina Tanzania, na ambayo pia hiyo itatokana na fedha za Watanzania wakati tutakapokuwa tunalipa. Najaribu tu kupendekeza, lakini ninyi mtalifikiria ndugu zangu watu wa wizara inayohusika, ili kuweza kufikiria ni jina gani ambalo mnaweza Kutokana na juhudi za Watanzania wote, sifa zote ni vyema zikawaendea Watanzania. Tunafahamu katika kazi zozote changamoto huwa hazikosi. Hata hawa marafiki zetu wa Korea wamepita kwenye changamoto nyingi. Kwenye miaka ya 1960 tulikuwa tukilingana nao kiuchumi. Uchumi wa Korea na uchumi wa Tanzania ulikuwa unalingana. Lakini hata kwa ukubwa wa Tanzania, Korea ni kama 1 ya 10 ya eneo lote la Tanzania. Sisi tuna kilomita za mraba zaidi ya 9,400 na kitu, wao ni kilomita za mraba 1,100,000 square kilomita, something like that. Kwa hiyo ni 1 ya 10 ya eneo, lakini idadi nayo ni kama inakaribiana. Sisi sasa hivi tuko karibu milioni 54 na wao wako milioni 51. Kwa hiyo wakati tunapata uhuru mwaka ya 60, 61, uchumi wa Korea ulikuwa unalingana na uchumi wa Tanzania. Lakini wenzetu wakaamua kufunga mikanda na leo wametupatia mkopo wa kujenga daraja hili. Hongereni wa Korea, na sisi wa Tanzania tuko nyuma yenu kwa ajili ya kufuata hizo nyayo. Sisi pia nina uhakika tukiamua tutaweza kuvuka vikwazo tunavyovipitia na kukumbana navyo na hivi sasa, na hatimaye kuweza kujitegemea kiuchumi kama ambavyo wao wamefika. Hivyo basi, nawasihi Watanzania wenzangu, tuendelee kushikamana, tuilinde amani yetu na tuchape kazi kwa bidii. Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere aliwahi kusema, na napenda kunukuu, watu legelege wenye mioyo laini kama ya kuku hulizwa na changamoto, lakini watu madhubuti wenye mioyo thabiti hukomazwa nayo hizo changamoto. Mwisho wa kunukuu. Hivyo basi, narudia tena kuwasihi Watanzania kuwa changamoto na vikwazo tunavyopitia visitukatishe tamaa, bali tuchape kazi kwa ajili ya kuleta maendeleo yetu makubwa. Tupo hapa kuweka jiwe la msingi la mradi wa daraja la Selander. Kabla sijahitimisha hotuba yangu, natoa wito kwa makandarasi kukamilisha mradi huu kwa wakati. Na nimefurahi kuona mwakilishi wa kampuni ya consultant na contractor wote wako hapa. Ninafahamu Korea ina mainjinia wazuri. Ninafahamu Korea ina makontrakta wazuri, na hasa katika masuala ya barabara na madaraja. Basi ninategemea katika kipindi hiki cha miezi 30 kuanzia Oktoba 2018 mradi huu katika kipindi hicho walichopewa utaweza kukamilika. Na Mheshimiwa Balozi, kwa sababu utakuwa uko hapa, nitafurahi zaidi mradi huu ukimalizika mapema, kwa sababu hakuna sababu ya kuchelewa wakati makandarasi wako, consultant wako, wewe balozi upo, fedha zipo, usiku na mchana vipo. Wangeweza hata wakajenga usiku na mchana na bado wakamaliza mradi huu mapema, ili kusudi tuweze kuufungua na kusherehekea kama ambavyo Mheshimiwa Spika ametuagiza, na ndugu zangu, watani zangu na Watanzania wote kwa ujumla. Ndugu zangu, napenda pia kuzungumza hapa kwamba Tanzania itaendelea kushirikiana na nchi mbalimbali marafiki na development partners katika kuleta maendeleo ya nchi. Nimefurahi sana Mheshimiwa Balozi uko hapa, lakini nimefurahi sana kuwaona mabalozi wa nchi mbalimbali nao wamekuja kutuunga mkono katika maendeleo haya ya Tanzania. Tanzania iko pamoja na nchi zote katika kuhakikisha malengo na matumaini ya Watanzania katika kuleta maendeleo tunayafikia kikamilifu. Kwa ndugu zangu wa Tanzania, ninawaomba tuendelee kulipa kodi. Kodi ni muhimu sana. Napenda nilisisitize hili swala la kodi ambazo tunastahili kulipa, tuendelee kuzilipa, kwa sababu katika hilo hii Mikopo tunayoibeba kwa ajili ya kutengeneza madaraja kama hili la Selander na mikopo mingine na miradi mingine ambayo tumeiamua kuitimiza kwa wakati huu itaweza kukamilika kikamilifu. Nimefurahi Mheshimiwa Waziri kwa hizo strategy ambazo umezizungumza hapa. Vibarua na wafanyakazi wengine watatoka maeneo mengine watakuja kufanya kazi, na tutaanza kulalamika sisi hatupati ajira. Ajira sasa zimekuja. Watanzania tuache kulalamika, tufanye kazi. Na huo ndio wito wangu. Tumezipata hizi fedha ziwe ni sehemu ya kuwafanya Watanzania kufanya kazi kwa kujituma katika shughuli zao. Ndugu zangu, baada ya kusema haya, napenda tena kuwashukuru sana serikali ya Korea. Nawashukuru kwa dhati. Napenda pia kulishukuru sana shirika la kutoa mikopo la Korea kwa mkopo huu ambao umetolewa soft loan kwa ajili ya nchi yetu. Ninawashukuru sana Watanzania, nawashukuru sana wizara. Kwa pamoja tutaweza kuijenga nchi yetu. Sasa niko tayari kwenda kuweka jiwe la msingi la mradi huu wa kilomita 6.23 utakaohusisha daraja lenye urefu wa kilomita 1.03 pamoja na barabara yenye urefu wa kilomita 5.2 yenye thamani ya shilingi bilioni 256.1. Mungu ubariki mradi huu. Mungu ibariki Dar es Salaam. Mungu ubariki ushirikiano wa Tanzania na Korea. Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante, makofi mengi na vigelegele kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba sasa wananchi tuendelee kutulia wakati
Hapa. Lakini kikubwa ambacho anakisisitiza Rais Dr. John Magufuli ni kuhusu swala zima la kujituma, swala la kufanya kazi, akitolea mfano nchi ya Korea Kusini, viongozi wengine mbalimbali katika kushuhudia basi kuanza rasmi sasa kwa ujenzi huo wa daraja la Selander, na tumeelezwa kwamba mkandarasi tayari yupo tayari kabisa kuanza kazi hiyo. Naam,
Kwa Asha, kwa namna wamefika eneo la tukio, na kama ambavyo ulikuwa unazungumza kwamba Rais amesema kila kitu kipo, fedha zipo, watu wapo, usiku na mchana upo.
Anga wamefika katika eneo lile sasa la tukio.
Katika eneo hili la Aga Khan hapa jijini Dar es Salaam, Mheshimiwa Rais.
Hilo